Mkuu wa Wilaya ya Mkinga Gilbert Kalima amewataka viongozi wa wilaya hiyo kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 katika kusimamia na kudhibiti vitendo vya ukatili na matumizi ya madawa ya kulevya. Kalima amewataka viongozi kushirikiana na kubaini kuhakikisha taarifa za sensa zinawasaidia kutafakari namna ya kumaliza matatizo yasiyofaa ili kufanya kazi inayoleta maendeleo ndani ya wilaya hiyo.
Leo tunapata mafunzo haya ya sensa, basi yatufanye tuende tutafakari zaidi kwamba sisi kama viongozi tuseme, tuondoke na kauli moja, tuseme hapana, ni mwisho kuruhusu tabia za ovyo kufanyika ndani ya wilaya yetu, ni mwisho na kuruhusu mipango na mikakati ovu inayodumaza shughuli za maendeleo ndani ya wilaya yetu, na wote kwa pamoja tuimbe juu ya maendeleo ya Mkinga yetu. Je, tunaweka mikakati gani kuhakikisha changamoto zinazojitokeza au zinazotukabili kutokana na sisi kuwa mpakani tunazishughulikia kwa haraka ili ziwe ni natija, ziwe fursa ya kuleta maendeleo katika wilaya yetu? Ni lazima tutafakari wote kwa umoja wetu pale ambapo tutapata na kushuhudia matokeo ya sensa ambayo tunayashuhudia leo. Lakini kuna mambo ya ukatili wa kijinsia, na katika hili viongozi wenzangu, naomba niwaambie, ndani ya wilaya yetu pamekuwa na wimbi kubwa la ukatili wa kijinsia. Kupitia fursa hii tunayoipata leo ya kujadili swala la maendeleo, kwa sababu sensa ni maendeleo, sisi kama viongozi tunasemaje? Matukio haya ya ukatili yanayotokea katika maeneo yetu hayatokei nje, yanatokea mbali, sehemu ambayo sisi ni viongozi katika maeneo hayo. Tunaisaidiaje serikali kushughulikia matatizo hayo yanayojitokeza ili kuwezesha jamii kuishi kwa amani na utulivu na hatimaye kuleta maendeleo katika wilaya yetu? Leo hii tunalo tatizo kubwa la mirungi ndani ya wilaya yetu, na wote tunajua hivi. Ni kweli sisi wote tulioko humu leo ambao ni viongozi tumeshindwa kudhibiti tatizo la mirungi inayoingia nchini mwetu kupitia kwenye mpaka tuliopo, ambapo matumizi ya mirungi hiyo yamekuja kuharibu nguvu kazi kubwa ya vijana wetu katika maeneo yetu. Je, tukiacha zoezi hili liendelee au tatizo hili liendelee kama ambavyo tumeacha, kwa sababu wanunuzi tunawafahamu, wauzaji tunawafahamu, wasafirishaji tunawafahamu, na wakati mwingine hata njia wanazopita tunazifahamu, lakini hatutoi ushirikiano katika vyombo vinavyohusika kudhibiti. Je, kesho Mkinga yetu kwa kizazi hiki cha vijana ambacho kimejikita sana katika matumizi ya jambo hili, miaka 10, miaka 5 ijayo watakuwa wanafanya kazi ipi yenye tija ya kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Mkinga? Leo tuko hapa sisi viongozi tunaangalia, tunapata mafunzo haya yanayohusika na sensa. Basi niombe sana na nitoe wito kwenu kwamba sisi viongozi tushirikiane kwa ukaribu kuhakikisha takwimu hizi za sensa na taarifa za sensa zitusaidie kutafakari namna gani tunamaliza matatizo yasiyofaa katika jamii yetu, ili tufanye kazi inayoleta maendeleo ndani ya wilaya yetu, ili tutakapotoka katika nafasi tulizonazo, watakaokuja ingia baadaye basi waje wakute Mkinga iliyo salama na Mkinga iliyo maendeleo.
Naye mwakilishi wa mtakwimu wa serikali Benedict Mugambi amesema kuwa mafunzo hayo ni mwendelezo wa mafunzo ya makundi mbalimbali katika jamii yanayowezeshwa na Ofisi ya Taifa ya Mtakwimu ambayo yatasaidia kuweka uwazi na kutanua wigo wa serikali.
Mafunzo haya ni mfululizo wa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa kwa makundi mbalimbali katika jamii yetu yanayoendeshwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Takwimu Kuu ya Serikali Zanzibar. Mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa mpango kazi wa usambazaji wa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Hadi sasa mafunzo kama haya yameshafanyika katika makundi mbalimbali yakiwa viongozi wa ngazi za chini katika mkoa wa Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Morogoro pamoja na mikoa mitano ya Zanzibar. Mafunzo ambayo yanaenda Dini, mila na desturi, asasi za kiraia, sekta binafsi, taasisi za elimu ya juu na tafiti, watu wenye ulemavu, vyombo vya habari na wananchi wa kawaida. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa viongozi wa watendaji, madhumuni ya mafunzo haya ni kusambaza matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na kuwajengea uwezo wadau wote namna ya kutumia matokeo hayo katika kutekeleza majukumu yao ya kiutendaji katika serikali kuu na mamlaka za serikali za mtaa, sekta binafsi ikiwemo biashara, uwekezaji, tafiti, utoaji huduma mbalimbali zikiwemo za kijamii na kiuchumi. Kufanya hivyo kutasaidia kuongeza uwazi na kupanua wigo wa matumizi ya matokeo ya sensa kwa serikali, sekta binafsi na wananchi kwa ujumla, ili kupanga mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu.
Salma Ramadhani, Tanga TV Online.